Ni Front Page Recap, gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako limeandika madaktari watakiwa kutumia teknolojia ya akili mnemba AI. Dr. Samia ametoa wito huo wakati akifungua rasmi mkutano wa pili wa kimataifa wa upasuaji wa ubongo. Asema ni heshima kubwa kwa Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano huo muhimu barani Afrika. Zaidi ni katika ukurasa wa 4. Muswada wa sheria ya uwekezaji wa umma kukamilika 2026-27 ni katika ukurasa wa 3, na Profesa Mkumbo ataja mambo 6 kufikia dira 2050. Gazeti Raia Mzalendo, ukweli na uwazi, limeandika mkurugenzi mtendaji TADB ateta na IMF WB, yeye na ujumbe wake wahudhuria mikutano mbalimbali. Mkurugenzi atoa taarifa kwa dunia mafanikio ya benki hiyo, aeleza TADB ilivyorahisisha upatikanaji mikopo sekta ya kilimo, uvuvi. Zaidi ni katika ukurasa wa 2. Asilimia 95 ya huduma zote WCF sasa zapatikana online. Nyingine ni TEA UNICEF wawezesha wasichana kuibuka kidedea masomo ya sayansi Songwe. NEMC yataka wawekezaji kufanya tathmini ya mazingira. Na upande wa juu Raia Mzalendo limeandika milioni 45 kukomesha wanawake kujifungulia njiani. Mwenge wa Uhuru tarehe 26 ya mwezi wa 4 utakuwepo katika halmashauri ya mji wa Rufiji ambapo utapokelewa katika shule ya msingi ya Umwe, na baada ya hapo utakwenda katika mradi wa vijana Kaunda, shule ya sekondari Bwawani, shule ya msingi ya Azimio, eneo la kituo cha afya kipya cha Umwe FDC, ranchi ndogo Chumbi C, mradi wa ujenzi wa barabara Chumbi, pamoja na mradi wa maji Ndundu Tawa, na mkesha wa Mwenge utakuwa katika uwanja wa Ujamaa Ikwiriri. Yas Tanzania wanakukumbusha nao kuto kusahau kulinda pini yako, kwani pini yako ndiyo ulinzi wako, hauhitaji rababendi. Usimpe mtu namba yako ya siri wala OTP. Na pia wanakukumbusha kuto kusahau kudownload pamoja na kutumia Mixx Super App ambayo inakuwezesha kufanya miamala ya Mixx by Yas kwa wepesi zaidi. Gazeti Uhuru limeandika Dr. Samia atoa mwelekeo wa kitaifa. Habari zaidi ni katika ukurasa wa pili, historia isiyofutika ya maendeleo. Kuna habari picha pia ikimwonyesha Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba. Polisi Arusha ya wakamata watu watano tuhuma za mauaji ya askari. CCM yakoshwa Chadema kufunguliwa, ya waita ulingoni. Tanzania yafanya vizuri utoaji huduma uwekezaji sekta ya afya, Dr. Samia ni katika ukurasa wa 3. Na Profesa Kitila awasilisha bajeti ya kimkakati kimageuzi kukuza uchumi kuelekea dira 2050. Upande wa juu Uhuru limeandika Mbeto aitolea uvivu ACT Wazalendo, Rais Mwinyi Zanzibar kuwa na miundombinu imara, Malema ahukumiwa kifungo jela miaka 5, na Chongolo aeleza mikakati kuinua zao la pamba. Gazeti Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza limeandika mabadiliko ya tabia nchi hayatadumaza huduma za afya. Dr. Samia aahidi sekta ya afya kuwa endelevu na imara. Na kuna habari picha ikimwonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akitembelea mabanda ya maonesho ya wadau wa sekta ya afya kabla ya kufungua mkutano wa pili wa kimataifa wa shirikisho la dunia la madaktari bingwa wa upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Chakwera ahitimisha ziara yake nchini, akutana na wanasiasa, wanahabari, viongozi wa serikali na wanaharakati. Tanzania na Brazil zajizatiti kuendeleza ushirikiano wa kidiplomasia. Na soma ndani, serikali yaitaja hisabati changamoto kubwa, wadau watakiwa kuongeza juhudi, ni katika ukurasa wa pili. Upande wa juu Taifa Tanzania limeandika programu ya Sema na Waziri yafichua mazito, ni katika ukurasa wa 3. Muswada wa sheria ya uwekezaji wa umma kukamilika 2026-27. Muhanza Enterprises ni mahali Mahakama ya viatu, kuna viatu vya aina tofauti dukani kwao, ukitaka vya kike, vya kiume, vya kitoto pamoja na vya watu wazima. Kuna raba, kuna mokasin, kuna gambut, jumu, kubazi. Nambari zao za simu ni 0685 15 83 86. Gent Bila Store ni wauzaji wa mavazi ya aina tofauti, wana mavazi ya kike, ya kiume, ya watoto pamoja na ya watu wazima. Wanauza bei rahisi sana, na ukifika pale unaweza kupata huduma bora kabisa za kimavazi. Nambari zao za simu Gent Bila Store ni 0762 24 00 09. Kunako gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa ni zuio la siku 310, Chadema yapima uharibifu wa mali, kamati za maadili kanda zaanza kuwahoji wanaotuhumiwa kuhujumu chama, CCM yasema tunawasubiri tusikie hoja zao mpya. Habari ukurasa wa pili. Walichoteta Tundu Lissu mjumbe EU Chakwera ni katika ukurasa wa tatu. Ripoti za CAG Askofu Shoo naona hatari mafisadi kutowajibishwa ni katika ukurasa wa tisa. Mageuzi ya kidigitali, upotoshaji mtandaoni ulivyotishio kwa jamii, vijana sekta binafsi kunufaika na fursa mpya za uwekezaji. Upande wa juu Nipashe limeandika nusu ya wanawake walio umri wa kuzaa Zanzibar wanautapia mlo, na askari polisi auawa kikatili akidhaniwa mwizi, sita mbaroni. Chotara General Trading ni wauzaji wa vifaa vya umeme, pasi, blender, feni, TV, friji, generator. Pia kama unahitaji mashine za umwagiliaji wanazo, mfano wa Mariama na Mr UK. Unaweza kuwapigia kupitia namba 0679734449. Gazeti Uelekeo, leo yetu ndiyo kesho yetu, limeandika Rais Samia aitaka dunia kushirikiana katika afya. Kuna habari picha pia ikimwonyesha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akipokea tuzo ya heshima ya kibinadamu ya upasuaji wa ubongo kutoka kwa rais wa chama cha madaktari bingwa wa upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu Tanzania, Dr. Osman kwenye hafla ya ufunguzi ya mkutano wa pili wa kimataifa wa shirikisho la dunia la madaktari bingwa wa upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Chakwera ahitimisha ziara nchini Zimbabwe. Tanzania zaendeleza ushirikiano. Mkumbo, Tanzania ni miongoni mwa nchi 10 Afrika zenye uchumi. Na upande wa juu gazeti Uelekeo limeandika CCM ushindi wa Chadema unaonesha mahakama ziko huru. D Maige Outfit and Style ni wauzaji wa kodi za mavazi, ukihitaji pensi, shati, fulana, suruali, zote zinapatikana, viatu, perfume, bracelet, cheni pamoja na miwani. Bei zao ni rafiki sana na unaweza kuwapigia simu. Nambari zao za simu ni 0695614753. Lakini pia Mwana Spoti limeandika jeuri ya Yanga, Pedro awazidi kete Barka Ibenge. Zaidi ni katika ukurasa wa pili na watatu. TPL leo ni Azam FC dhidi ya JKT Tanzania saa 1 kamili usiku, Azam Complex Chamanzi. Huko Ulaya tusubiri tuone, ni katika ukurasa wa 20. Kocha Bilo alivyozima ghafla ni katika ukurasa wa 8. Kibano cha TPBRC ngumi za kulipwa ni katika ukurasa wa pili, na maajabu ya Kibaro tamthilia ya Noma ni katika ukurasa wa 17. Hii ni Front Page Recap. Mimi naitwa Kuddoz.